Zuchu toka aanze mziki aliandaa tamasha hapa wapi? Tukasema Zuchu anapiga show sehemu fulani, alafu baada ya ile show Zuchu akakiwasha kweli kweli, media zote zikachafuka na nyinyi mkapata content kwa mwezi, mkapata la kutosha. Show ipi Zuchu aliandaa hapa Dar es Salaam? Cha kwanza, swali la kwanza, unataka nijibu?
Yaani kwamba Zuchu
Zuchu toka aanze kuimba mziki au kushika mic kama hapa tunavyozungumza sisi, sababu lini Zuchu aliandaa show yeye kama yeye, tukasema Zuchu the best, you know what I'm saying? Wapi? Nijibu lo PTV, nijibu na Uzuri-Tv.
Zanzibar. Ile ambayo ikampelekea kufungiwa. Alifanya vizuri sana.
Ile ya Zanzibar eti?
Yes, yeah, Zanzibar.
Okay. Bwana alikiwasha Zenji bwana.
Amenijibu eh? Amekiwasha wapi?
Zanzibar.
Zenji. Baada hapo akafanyaje? Akafungiwa. Si ndio? Si ndio? Dar es Salaam ndiko ambako kitovu cha mziki kimeanza.
Dar es Salaam.
Sawa. Wewe huwezi kuniambia umeenda Zanzibar kupiga show bana. Zanzibar unaenda kuburudisha tu pale, Waislamu kibao, kuna masharti kibao, huwezi kujiachia pale. Nazungumzia Dar es Salaam au Afrika Mashariki na Kati, kuanzia Dar es Salaam, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Zuchu amepiga show wapi? Tukasema yes, Zuchu mtumbadi una hatari. Wapi? Naomba mnijibu. Huyu amenijibu swali lake, lakini bado hajanipa jibu langu. Ile show ya Zuchu Kendwa sijui Kendwa sijui Kendwa sijui Loki Zanzibar, sio bana. Ile sio show. Wewe unajua show wewe? Wewe unajua show wewe? Wao alikuwa anaburudisha shangazi, ndugu na jamaa na marafiki.
We pale Zenji.
Yes, Zenji.
Nyumbani
Yeah, na ndio maana nasemaje, wasanii wote ambao wako huku kwetu wakienda Zanzibar hawawezi kusema ninaenda kupiga show, kwa sababu Zanzibar kuna taratibu zao, no?
taratibu zao pale.
Yes.
Viongozi.
Yes. Yaani kuna vikomo. Kwa hiyo wasanii wetu wanapenda, ukisikia Diamond anapiga show au Neza anapiga show au kuna tamasha fulani limehusika sehemu fulani, wewe umesikia kuna tamasha limepelekwa Zanzibar? Toka uanze kuhoji wewe PTV, umeshasikia kuna tamasha limepelekwa Zanzibar? Yaani Serengeti Lite wana tamasha lao Zanzibar. Wow, upeleke bia kule. Kwa hiyo Zuchu hana mdomo wa kujibishana na Harmonize. Zuchu hana mdomo wa kubishana hata na Posho Queen mtu na nusu. Zuchu, swali langu nimekuuliza, alianza kupiga show wapi? Hamna. Yaani kwa kifupi jibu hamna. No, nijibu. Kwa kifupi Zuchu toka aanze kuimba mziki hana show.
Yaani ni kwamba tangu Zuchu atambulishwe pale upande wa pili WCB.
Uchafuni. Yes, aka Wasafi.
Hajawahi kuandaa ama kuandaliwa tamasha kwamba jamani kuna tamasha la Zuchu.
Zuchu. Hapo asionekane Mwambino, asionekane Mbosso, asionekane Lavalava, asionekane sijui mtu yeyote. Tunataka hiyo show ya Zuchu kama atasapotiwa na ndugu zake na familia yake, kwa sababu ni watu wa muziki, I don't care. Sawa bana. Lakini Zuchu ameandaa lini tamasha? Mashabiki mnanisikiza hapa Dingano Mtumbani, nataka kupata jibu.
Kwamba Zuchu ana tamasha leo jamani.
Nyinyi waandishi mkasema leo tunaenda kufunga bakuli leo kwa Zuchu, hatuendi sehemu yoyote.
Ni Zuchu tu.
Zuchu tu, na mnapata content za kutosha.
Lakini unakumbuka nadhani mwaka jana, kama sio mwaka jana basi mwaka juzi.
Usinikumbushe wewe, unataka ukumbuke alafu uniambie mimi nikukumbushe wewe.
Sasa mwaka juzi nadhani.
Wapi?
Nadhani sio Tanzania hapa.
Marekani.
Zuchu alienda kwa mara ya kwanza, yani Zuchu tangu aanze muziki alienda kupiga show Marekani.
Ndio. Sasa wewe toka wewe hapa nyumbani hujawahi kupiga show, unaenda kupiga show Marekani, nani anakuelewa wewe?
Sasa ukubwa huo.
Alichezea kule. Mwisho wa siku akawatukana watu matusi ambayo yeye mwenyewe ametokea hapo hapo. Unakumbuka? Ulikuja pale Feli, kwenye Zuchu amemtukana shabiki tusi la nguoni kali kabisa, likawekwa weka wino hivi. Na waandishi nyinyi hamtaki ile, mnaweka wino kidogo kupunguza ukali wa maneno. Ila yeye alileta hivyo hivyo kama zima. Zuchu hajawahi, mimi kwa kumbukumbu zangu hajawahi kuandaa show, sawa, hana tamasha, sawa bana. Hata kiklabu tukasema leo hapa leo anakiwasha, hana. Kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Afrika Mashariki na Kati, achana huko, tuje kibongobongo, sio Mtwara, sio Mbeya, sio Kigoma, sio wapi, sio wapi, sio wapi, wapi.
Kwa hiyo Zuchu akienda Mtwara hawezi kuondoka na kijiji.
Sio kwamba hawezi kuondoka na kijiji, ajiamini
kule alikotoka ambaye inaitwa Stuli.
Ajiamini kwenda kule kwa Makonde. Sio yeye tu, mshua wake mwenyewe ambaye aka mpenzi wake kafeli kule. Zuchu anatakiwa apambane kwanza na vipigo anavyovipata kule. Sawa bwana, unajua ukishapigwa matukio, unajua Mwambino yuko hivi, akisha kupiga tukio, sawa bana, anataka uondoke. Umeelewa? Sasa yeye atakiwa avumilie.
Okay.
Akiona Diamond pamoja na Harmonize wapo kwenye vijembe, is a story, yeye atakiwa atulie. Umeelewa sijui? Kwa sababu hapa mpaka leo kile kiklipu cha ugali kile kimewekwa kwa macho hivi sijui na dagaa dagaa sijui kile au sababu unajua kile kiklipu ndio mpaka sasa hivi kinaharibu hali ya hewa.
Kile chenye macho ya dagaa.
Chenye macho ya dagaa kile. Anasema sijui ile sijui bora nini? Bora ugali na dagaa, yaani ukigonga unakuwa fresh kuliko kitamani nyama. Nyama unajua shida, una buchani steak hela nyingi, hela yenyewe una sometimes ndio hivyo au sio bana? Utaongwa sometimes au ukisha nyama hela yenyewe huna. Bora ukaange dagaa wako wa Kigoma au sio bana? Kwani si ndio wale wale Kigoma Star, mbona kuna dagaa kwa kibao tu?
Wala atakiwa atulie, mshono umwingie. Sawa bana. Vita ya Makonde na baba yake hiyo wala imuhusu. Sawa bana. Yeye kama anataka vita akutane na Posho Queen. Balaa na nusu.
Sawa.
Umeelewa sijui? Kwa anatakiwa atulie.
Sawa. Lakini inasemekana kwamba yani Harmonize ndo alianza chokochoko hizi kwamba Harmonize
Sasa Harmonize yeye kuposti ule ugali na macho macho ya dagaa ndo shida. Harmonize kuposti ule ugali mweupe na macho macho ya dagaa na kuandika pale kidogo nini sijui uwe zombi au sio bana na hivi na hivi. Haya, okay. Zuchu ndio zombi. Wewe zombi si Diamond?
Harmonize unakumbuka akiwa pale Mwanza alizungumza nini?
Wapi?
King'ang'a huyo.
Lini? King'ang'a jina amelitoa Mange Kimange. Ndio anamuita King'ang'a. Unajua hata sisi King'ang'a tunalijua kwa sababu ya mama mtu, mama wa taifa. Au sio bana? Ambaye anaharibu haribu hali ya mtandaoni. Kwa sisi tunavyofahamu majina yote ajabu ajabu ya Zuchu anaopewa anatoa Mange Kimange. Mbona Harmonize anapita tu? Harmonize hajaanzisha King'ang'a.
Kwamba
King'ang'a ni Mange Kimange anayemwambia wewe uko juu, nani yule dharau na alikuwa ndani mimi sasa iko chini, shida iko wapi? King'ang'a acha mambo yako, shida iko wapi? Walienda Cuba utanielewa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo King'ang'a ni Mange Kimange anamwambia Zuchu, sio mimi, sio PTV wala Uzuri-Tv wala Harmonize. Harmonize imekuwa kama msalaba tu wa kutupiwa basi. Na kwa sababu mwamba anaenda amekuwa kinyi, ukipeleka hiki na mijibu hiki, ukipeleka hiki na mijibu hiki, mradi afunge midomo yote. Baadaye mwenyewe alifunga mdomo, atashindwa kufunga mdomo huyo.